Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na leo tutazungumza kuhusu al-ishhadu fi aqdi ziwaji, ushahidi katika kufunga ndoa. Tutaangalia katika sehemu ya kwanza al-murad bil ishhad, makusudio ya kushuhudia. Nini makusudio yake? Kisha tutaangalia hukumu yake na hikma yake. Ndugu zangu Waislamu, ushahidi katika ndoa ni shartun, ni sharti fi aqdi ziwaji, katika kufunga ndoa. Ikiwa ni sharti, maana yake la yasihu bidunihi, haiwezi ndoa kusihi ila iwepo au wawepo mashahidi. Kwa mfano, lau tazawaja rajulun bimra'atin bighairi ishhadin butila ziwaju wa wajaba tafriqu bainahuma. Ikija kutokezea kwa mfano mtu kamuoa mwanamke bila ya kuwepo ushahidi wowote ule wa kisheria, basi ndoa hiyo itabatilika na watalazimika kutenganishwa kisheria. Kwa sababu gani? Swala zima la ishhad halikuwepo katika ndoa yao, kwa hivyo ndoa haiwezi kusihi. Kwa hivyo hiyo ndiyo hukumu yake. Na kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeweka ushahidi katika swala la ndoa kuonesha kwamba al-aqdu, hii ndoa ina mambo mengi, tena sha'nu adhim, mambo yake ni mazito na ni makubwa, yenye sifa na athari zenye hatari kubwa kabisa, kwa sababu ndoa hii ikija kuthibiti, basi ni kwa ajili ya kujenga family na kuweka makubaliano baina yao na kuwepo vile vile swala zima la ukwe. Kwa hivyo ni jambo ambalo zito. Kutokana hivyo, Uislamu kulitizama swala hili na kulitangazia na kuwajulisha watu swala zima la ndoa ni jambo ambalo la lazima, ni sharti, wala hupaswi ndoa kuificha kwa njia yote ile. Lazima iwepo al-ishhad liyattadhiha al-farqu baina al-halali wal-haram, ili ionekane wazi kama hii ni halali imefanyika, hii ni haramu. Halafu isitoshe, watanqati'u alsinatu su, hizi ndimi za watu waovu kukusema wewe vibaya, kukudhania vibaya, zikatike, kwa sababu washakuona, wameshuhudia umemuoa, na katika ndoa yako walikuwepo, ulipofungwa ndoa walikuwepo. Kwa hivyo mashahidi wameshazuliwa midomo yao, hawana isipokuwa ni kukubali kwamba ndoa imefikia katika hali ya uhalali wake. Kwa hivyo hii ni kufunga mlango isije ikatokezea chochote ile, au vile vile mmoja akapinga kwamba hawa hawajaoana, hakuna nasabi yote, na kuna lazima ipatikane kizazi, mawasiliano kwamba huyu kafunga ndoa, kwa sababu kuna mambo ya family inakuja, kuna mambo mengine ya mirathi.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, suala la kuwepo mashahidi katika ndoa ni jambo ambalo ni sharti ya kusihi ibada hii tukufu ya ndoa. Wallahu a'lamu wa ahkam.